Kwingineko, mamia ya Wakenya wamepata fursa ya kula vyakula mbalimbali kutoka Ghana katika soko la chakula la Ghana mjini. Kumradhi, nitarejelea hiyo taarifa. Kwingineko, mamia wa Kenya wamepata fursa ya vyakula mbalimbali kutoka Ghana katika soko la chakula cha Ghana mjini Nairobi iliyoandaliwa na halmashauri ya ukuzaji wa mauzo ya nje ya Ghana ikishirikiana na Ghana Trade House jijini Nairobi. Naibu afisa mkuu mtendaji wa halmashauri ya kukuza mauzo ya Ghana, Samuel Dentu, anasema soko hilo la chakula ni mwanzo tu wa ushirikiano wa muda mrefu wa kukuza uhusiano wa kitamaduni na kiuchumi kati ya Ghana na Kenya. Soko hilo la chakula ni sehemu ya msururu wa sherehe ambazo zitakamilika kwa dhifa ya chakula cha jioni hivi leo kabla ya maadhimisho ya siku ya kumbukumbu ya Durbar siku ya Jumatatu itakayoandaliwa hapa jijini Nairobi.
I'm a Bantu, and I know Ghana is Bantu also. I'm Luhya, and in Luhya, we don't use spoons. No, this one spoils the food. We use our fingers. When you are eating this one in Ghana is called, I don't know, fufu, but in Kenya we call it ugali, and in my language we call it mshuma.
We can't thank the people of Kenya enough for the love that has been shown and the acceptance. And we are believing that even going forward is going to be more exciting for the Trade House. And I mean, we are going to get more patronage because everything that was used here, everything that was served here can be found in the Trade House.